Alright, hii ni Wako Jako Daily News, mimi ni SLD kama kawaida na kudondoshea story mbalimbali za kila siku na siku na siku, tuendelee kuenjoy kupitia Wako Jako TV. Lakini leo nakupa story ya huyu superstar mkubwa Sean Combs, ama unaweza ukamwita Puff Daddy, P Diddy, Diddy Dot Money. Na mashabiki wengi wanataka kufahamu kuhusu nini kitachoendelea kuhusiana na kifungo chake. Jaribu kuangalia katika akaunti yetu ya Instagram kupitia wakojako.tv. Kuna story kupitia Wako Jako Daily Post ambapo niliposti Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa atamsaidia P Diddy kutoka jela, na hapa sasa wengi wanasubiria nini kitachoendelea. Lakini hivyo Sean Diddy Combs naye anakiri makosa yake na hivi ameposti barua nzito ambayo ikizungumza mengi. Sean Diddy Combs anakiri makosa ya zamani katika barua ya kuhukumu saa chache kabla ya hukumu yake. Mogul huyo wa hip hop anasema kwamba haondoki tena na makosa yake mengi. Pia anahutubia picha ya CCTV kutoka hotel ya LA mnamo 2016 ambapo ilionyesha akimshambulia mpenzi wake wa zamani. Sean Diddy Combs ameomba msamaha na kuchukua jukumu kamili kwa maumivu ambayo amesababisha kwa watu wengine. Barua hizo nzito ameziandika. Mkali huyu wa hip hop hakutoa ushahidi wakati wa kesi yake mapema mwaka huu, hivyo hii ni mara yake ya kwanza kuhutubia Judge Aaron Summers. Combs alipatikana na hatia ya mashtaka ya mahusiano na ukahaba mwezi Julai kufuatia kesi iliyohudumu kwa takribani ya wiki 8, lakini alifutiwa mashtaka mazito zaidi ya ulunguzi wa ngono na kula njama. Sean Combs anasema, kwanza kabisa nataka kuomba msamaha na kusema jinsi ninavyojisikia kwa dhati kwa maumivu na maumivu ambayo nimesababishia watu wengine. Combs, ninachukua jukumu kamili na uwajibikaji kwa makosa yangu ya zamani. Rapa huyo anaeleza miaka miwili iliyopita ambapo alianza kesi ya madai iliyowasilishwa na kesi mnamo Novemba mwaka 2023. Tangu kukamatwa kwake Septemba 2024 na kufungwa jela, rapa huyo anasema imebidi ajiangalie kwenye kioo kuliko hapo awali, na akiri anguko lake lilitokana na ubinafsi. Ikiwa hapo inaendelea kipindi hicho, P Diddy yuko jela, lakini juzi imegundulika ya kuwa ana mtoto mwingine ambaye ni Kai Cenat, na Kai Cenat mwonekano wake wa sasa amenyoa rasta, yote ni kwa sababu ya kuonekana kama babake. Na hatufahamu, yawezekana msamaha wa rais wa Marekani Donald Trump unaweza ukapita na P Diddy ikionyesha kuwa ameomba radhi na kuomba msamaha na kukubali makosa yake. Tuone nini kitachoendelea. Yes, kupitia Wako Jako Daily News. Usiwe mbali nasi. Subscribe Wako Jako TV, like, comment na share. Mimi naitwa SLD Sean Lake Dollar Soap Rices. Usisahau sogea Wako Jako, ujipatie spare imara, fanya gari yako iwe imara.